Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote na trend duniani kiujumla kupitia YouTube channel, na usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la Kaskazinimix, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, ili uweze kujipatia habari kwa kina zaidi na ambazo ulikuwa bado hujazifahamu kupitia mitandao ya kijamii ya hapa Bongo. Sio kesi ni kwamba CEO wa WCB kupitia akaunti yake ameamua kuposti kwamba na kuandika caption kwamba kuna kinywaji kikubwa sana ambacho kimeidhamini Wasafi Festival 2018 ambayo itaanzia mjini Mtwara tarehe 24 pale Nangwanda sijaona, yani mwishoni mwishoni mwa mwezi huu basi inakuwa inaanza ile Wasafi Festival 2018. Ukiachana na listi pamoja na wasanii ambao watashuka katika stage kwa ajili ya kuperform. Sasa hicho kinywaji ndio kimekuwa gumzo baada ya kuandikiwa caption kubwa ikiwa ni promo ya kwanza kabisa kabla hata kinywaji hakijaletwa hadharani na watu kutambua ni kinywaji gani, lakini mtaa unasema kwamba ni More Fire Drinking Energy kutoka kwa Ali Saleh Kiba almaarufu kama King wa Bongo Flava ya hapa Bongo, ambaye yeye alisema kwamba atapenda atoe udhamini, sio kupanda stejini kuperform katika Wasafi Festival 2018, kwa kuwa yeye atakuwa na tour za kuendelea kukinadi kinywaji hicho nchi nyingine za jirani ya Tanzania. Sasa caption ya Diamond inasema hivi: management yangu imeniambia kuwa kinywaji kesho kinaingia rasmi on board kama mdhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018. Labda nikitaarifu tu kuwa kijiandae kutengeneza stock za kutosha, maana sio tu kunywewa bali hata wengine wanataka kukiogea kwa promo nitakayokipa. Alafu akaandika dash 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 emoji ya vidole viwili, kisha akaweka emoji ya kucheka sana, yani akiwaambia hao wadhamini ambao watadhamini Wasafi Festival 2018 basi wajiandae sana, watengeneze stock kubwa na ya kutosha, kwani sio tu watu watatumia kunywa hicho kinywaji bali watataka kukiogea kabisa kama maji, yani akimaanisha watu watakitumia sana mtaani na kitakuwa kinahitajika kama maji ya kunywa. Huenda ni More Fire Energy Drink kutoka kwa Ali Saleh Kiba ama kinywaji kutoka Wasafi wenyewe, maana tunafahamu wenyewe ni wajasiriamali kupitia Diamond Karanga ambazo zina ladha tofauti tofauti pia na zinaendelea kutrendi kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Lakini pia katika comment mbalimbali ukizisoma kuhusiana na hilo, Diamond Platnumz ameendelea kupongezwa kwa kitendo chake kikuu cha kuamua kumruhusu Ali Saleh Kiba kuingiza biashara yake katika tasnia yake ya Wasafi Festival 2018, ikiwa linasadikika kuja kuwa jukwaa moja kubwa la ku take over stage zote ambazo wewe unazifahamu wasanii wengine wanafanya music yao huko katika majukwaa mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi itaanzia Nangwanda sijaona mjini Mtwara, alafu itavuka boda kuelekea Kenya Nairobi kwa ajili ya kufunga na kufungua mwaka 2019. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea hizi habari kupitia Kaskazinimix YouTube channel, na usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Usisepee.